Shinda. Na goli sasa hapo kwenye goli sasa. Goli umepata kwa namna ipi? Hilo goli umelipata kwa namna ipi? Mimi nakuuliza hivi nakuuliza kwa mfano wewe ndio kocha wa timu ya Namungo, wewe ndio kocha wa timu ya Namungo. Wewe ndio Mgunda. Alafu mchezaji wako kitu kama kile alichokifanya juzi, maamuzi gani unayochukua? Wewe ndio kama kocha Mgunda, wewe ndio Mgunda. Yaani yule kwenye mpira wewe maamuzi gani unachukua? Wewe utakuwa sio kocha sahihi, maana yake na wewe kocha wewe inaelekea utakuwa na damu na hiyo timu. Wewe utakuwa na damu na hiyo timu. Lakini kama utakuwa kocha sahihi, pale yale sio mafunzo wala sio maulizo. Yaani ni kama ni kocha uliokuwa sahihi. Mtu kama yule ni unaondokana naye kabisa, maana yake yule mimi kama ndio timu yangu, yule tumemalizana naye. Yaani mkataba wake utakuwa umesha. Kwa sababu gani? Wewe huwezi sisi kuwa tunatafuta kitu. Ngoja nikwambie. Yanga walivyokuwa wanaongoza goli 2-1, Yanga walikuwa na pressure kuliko hata Namungo. Kwambia sasa ndo nakwambia, Yanga alivyokuwa mbili, Yanga yuko 2-1, lakini Yanga ndo ana pressure kuliko Namungo. Unaenda kutoa zawadi unawaua wenzio. Ile zawadi Shalulile hajafunga. Na Namungo anadondoka kama vile. Utafunga nani kwa klabu bingwa?
Labda nishikilie hapo paliposema huyu jamaa umesia, kama angekuwa kocha Mgunda, umeelewa, anaondoka na yule mtu. Nakupa mfano mdogo mdogo tumesia. Rafael Benitez. Rafael Benitez Liverpool, umesia Liverpool na Chelsea ndani ya Stamford Bridge, umeelewa? Kwenye klabu bingwa robo finali, yani mtu akimfunga mwenzake anaingia finali, umeelewa? Chelsea anashinda goli 4-3, umeelewa? Kipindi kile Mesia huyu nani John Arne Riise, umeelewa? John Arne Riise anaenda kutoa kona, mpira wa kona ambayo ilikuwa hauna sababu ya kutoa kona pale. Nicolas Anelka anaenda kupiga chuma cha nne pale. Benitez alifanya vipi ni Benitez? Yaani ile kuingia kwenye vyumba tu akamwambia wewe tafuta timu ya kuondoka. Yaani nakukumbusha sisi watu wa mpira, sisi tunajua mpira. Umeelewa? Benitez kuingia kwenye vyumba tukamwambia bwana bosi kata mkataba huyu mchezaji. Hajakatwa. Sisi tuna akili, sisi tuna akili ya mpira, tuna akili ya mpira. Sisi ni mashushushu.
Leta ni wapasue bwana. Bwana, nisikilize kitu kimoja. Hawa wasitake kupamba.
Wewe, sisi mashushushu.
Simba watani zangu wakatafute usajili bora. Hawana timu ya kukompiti na Yanga. Wakatafute usajili uliokuwa bora. Mimi nawasihi kwa sababu ya kitu kimoja. Hawa kina Dumbia, hawa kina Mgunda, kina Sumaili Mgunda. Kwa Yanga hii ina Shalulile, ina Mzize, ina Selemani Mwalimu pale juu. Shehe, umeona jana ameanza mechi ya kwanza kadi nyekundu. Zitatoka nyingi. Hawana mabeki. Wamezoea miguu ya shingo, miguu ya roho. Jana kaambiwa nenda kapumzike.
Mchukue Shalulile wa miaka 8 iliyopita, miaka 8. Shalulile miaka 8. Msimu uliisha South Africa maza goli 3 assist 1. Sema ni mwalimu Simba panaingia sabu. Sema ni mwalimu. Ikasio chaguo la kocha. Sema kaiba wachezaji wengi tu. Hata isho Feitoto huu ni msimu wa 3. Anakuwa mgombea mwenza mfungaji bora. Kama Fei alitambua, kwa msimu wa mfungaji bora. Kuchukua ndio umo. Maana ndio umo iko bora. Hata msimu wa jana yake azizikika mfungaji bora mbele ya Feitoto. Hivi teni mimi kama mtu wa mpira mimi naondoka na Mosi Abrahamu.
Ah, uongo.
Fei kacheza wapi?
Acheni kufananisha usiku na kifo.
Fei na Simba kumhitaji Feitoto jue.
Musa Abraham.
Wasikia? Wasikia nini kisa? Feitoto Simba kumhitaji kocha Simba wale siku hizi. Kocha Simba kumhitaji Feitoto. Ni wachambuzi kumpaisha Feitoto, kumpaisha Feitoto. Viongozi wa Simba, mashabiki hatumtaki. Ya. Twende. Ya. Ya. Chilambo Duchu mzuri. Yeye ni mistake za mchezo, kadi nyekundu. Uwanjani kufanya faulo, kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Kwa maana yake Chilambo iko bora. Ule kasajiliwa Simba katoka Azam kwa anacheza, kaja Simba mchezaji mzuri. Kwa mechi tatu akipewa hizo sababu Duchu akosa mechi tatu straight. Mechi tatu atafanya vizuri sababu iko Simba. Sehemu ya Simba ni mchezaji mzuri. Simba wachezaji wote wasajili. Hakuna mbovu. Kuficha msimu hakuna mbovu. Anapata nafasi anaitumia. Sio juzi. Ya kaingia Mpanzu katumia kafunga, kaingia Chilambo kacheza vizuri na mpungufu.
Pungufu Simba kadi nyekundu, lakini timu inashinda. Maana Simba ni bora. Upungufu huo alipata Azam nusu finali pale Mwanza, Tanga Afrika nikashindwa kumfunga Azam. Maana Simba niko bora. Simba kisha kucheza pungufu kamfunga Yanga, kadraw na Yanga. Kwa maana yake Simba kishazoea. Kwa maana yake Simba ni bora. Simba iko bora. Ndio maana Simba kaiteni mpaka dakika 90 kwa upungufu. Kapata matokeo pointi 3, goli 2, pointi 3. Nini wapi? Nini kwa ukose Simba? Simba ikifungwa jana, ukisema Simba mbovu au ke draw, kapata matokeo kweli. Mechi ya Pamba Jumatano kisha kutwa, mechi ni ngumu. Makaja na Pamba tuletue 1-1. Kwa msimu Simba anacheza mechi ya pili. Kwa maana yake kwa mechi ya kisasi. Matokeo kuna mpira matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Naamini kama mtakuza Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu tujie Jumatano. Matokeo ndani ya dakika 90 Simba atashinda. Kwa ugumu wa Simba atashinda dakika 90.
Tutaenda hivi
Mimi hapa napenda kwanza kukazia hapa kwa Nathan Chilambo, fullback material, umeelewa, na uhakika kabisa fullback material atatupa kitu kizuri zaidi katika mechi ya Pamba. Umesikia, katika mechi ya Pamba na nani? Mechi ya Pamba na Simba. Na vile vile napenda kuasa mashabiki wa klabu ya Simba kwamba waiunge mkono timu yao, waepukane na hivi vitu ambavyo vya nje ya uwanja, ambaye kuna watu wanatia pressure sana, lakini nachokuambia kitu kimoja, Simba tuna timu bora.
Bwana, mimi kwanza napenda kuzungumzia ubora wa klabu ya Yanga Afrika, na nasema jinsi gani watu wanamtaja engineer. Mimi kama nilivyokuambia namtaja engineer kama Florentino Perez kwamba ndio mtu ambaye anafanya usajili bora zaidi katika Yanga Afrika, na ukizingatia mechi ambayo Yanga walicheza na Simba ya Ngao iliweza kuchambua pumba na mchele. Ukweli wa mambo, Simba Sports Club tunaona inacheza na watu ambao wana experience. Uliona uzoefu
Duchu anapata kadi nyekundu yule anaendelea na mchezo.
mechi ya Zanzibar iliweza kuonyesha kabisa kwamba ni usajili gani bora, na watu walilinganisha zaidi namna gani wachezaji walivyo. Huyo Jabari alipewa dakika 20 za kucheza mwanzo, lakini baada ya substitute za Yanga, baada ya kujua nini wacheze, hakuonekana tena Jabari. Umefahamu? Watu wengi walimzungumzia Shalulile na kwa ukali wake kweli watu walimbana sana Shalulile, lakini mfungaji akawa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ubora wa Shalulile ulionekana jinsi gani mabeki wa Simba walivyokuwa wamemvamia Shalulile, lakini hatimaye wakapewa Kanyaboya, wakawa wanamkaba Shalulile, anakuja kushinda ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ubora kwanza ulianza kuonekana katika mechi ya Simba na Yanga kule Zanzibar. Lakini pia kabla ya hapo ulimuona jinsi gani Steve Barker alivyoanza kuiva kabla ya mchezo. Ukimwangalia Steve Barker amewiva, aliona kabisa kwamba leo amekutana na watu ambao wana kaliba ya juu, na ubora ulidhihirika. Dakika 20 tu watu walipewa wacheze, na nilikaa na jamani nikamwambia hawa Simba wanapewa dakika hizi ya kucheza wao ili tuwasome nini kinachoendelea, na kweli waliona Simba wakaja wakapoteana kama vile timu ya daraja la tatu. Sasa nyinyi mnatuangalia ubora gani ambao mnafananisha? Kulikuwa na huyo Ibrahim Doumbia, lakini Ibrahim Doumbia huwezi kabisa ukamfananisha mtu kama Shalulile. Makali yake yalionekana Ibrahim nani Shalulile. Ukija ukimwangalia usajili wa Yanga, ndio Yanga kwambia huwezi ukawa unatamani kwenda juu ukategemea kwamba utaondoka na Kibabage. Huwezi ukatamani kwenda juu ukaondoka sina na huyu Duchu. Hiyo haipo katika Yanga Afrika. Mategemeo ya Yanga Afrika sio tena katika huu ndani. Huu ndani tumemaliza kabisa. Usajili ule ulikuwa ni kulenga falsafa ya juu,
Mwandishi wa habari atunze maneno yake huyo.
haukuwa usajili wa kuangalia hapa ndani. Hapa ndani kiubora kabisa tumeshamaliza. Kiubora hapa ndani tumemaliza. Kwa hiyo tuko juu zaidi.
Yupo Azam. Huyu Faisal ambao unampigia wewe kelele hizo za kusema bilioni 3 bilioni 3, hata wewe kweli kwa akili yako ya ufumbuzi kimpira, Faisal Salum unanunua bilioni 3. Tanzania nimekueleza hapo mwanzo, nimekueleza Tanzania. Unajua Tanzania, mpira wa Tanzania ulivyo? Ngoja nikwambie, mpira wa Tanzania unajua ulivyo? Wewe unajiona hapo. Kama utafanya vizuri mazoezi, yani Tanzania unawezekana ukawa mchezaji mzuri Tanzania, kutokana na nini? Timu unazokutana nazo Tanzania zina mapenzi na timu zao. Hivi wewe kwa mfano mchezaji wa dunia Shalulile ambaye ni mchezaji bora anaenda kupewa zawadi ya goli ili mradi aonekane na yeye kafunga.